Mapenzi wewe. You are to do a loyalty test, si ndio?
Hata nikaa nimeacha simu yangu.
Eh?
Hata nikaa nimeacha simu yangu.
Umeacha aje tena?
Hmm? Umeacha simu yako kumaanisha vipi?
Nikaa nimeacha simu yangu.
Hauna simu?
Nimebeba kengine tu kadogo hapo.
Okay. Bro, rada.
Juma.
Eh. Ala. Guy. Eh?
Babe.
Eh?
Babe.
Who are you, bro? Who are you, bro? Who are you, bro? Who are you, bro?
Yo, woza. That's not me, guys. So hey guys, welcome again to LevyneTV. So guys, if it's your first time at LevyneTV, kindly remember to subscribe to our YouTube channel. Remember to like this video and also remember to leave a comment. So guys, I know you've been waiting for this for long, and here it is. This is the video that you've been waiting for long, but now here it is. So guys, I think on the previous episode mliweza kuona kwamba I was at the airport na ilikuwa mimi na Trish, mom and that lady hapo hivyo, ataeleza majina yake ndo muweze kumjua. And tulikuwa tumeendea my brother hapo hivi, alikuwa anatoka Qatar na alikuwa amekaa for 4 years. So I know some of you mlikuwa mnangoja video that same same day, but kwa shida ambazo haziwezi epukika, I was not able kuwaletea episode, but here we are. So tumekaa hapa hivi na jambo ambalo limetuleta hapa hivi ni moja. My brother alisema kwamba there's a surprise ambayo alikuwa nayo kwa wife wake ama girlfriend wake, sijui nitamuita vipi, yeye atatuambia. Na guys, tafadhali msitoke, kaa hapa hadi mwisho, ensure kwamba una like hii video, ensure kwamba una subscribe, ensure kwamba una pia unaachilia comment yako hapo hivyo. Trish, mambo vipi? Chukua hii simu, salimiana huko hivyo, tukisonga na tukisonga.
Hello guys, aseni. It's your girl Trish. Mko aje? Hope mko poa. Pia mi niko poa, ni kushukuru tu God. Yeah.
Ai, sanitization inakupeleka aje?
Hii inanipeleka mbio. Mbio sana, karibu hata waning'oe nywele. Hiyo kazi inahitaji security, si rahisi guys.
Si ndio?
Yeah.
Okay. So guys, that's Trish. Kwa hamjui Trish, that's my wife. Na pia yeye kwa channel yake anafanya loyalty tests. Unaweza fika huko at Trish Fay, mpige support, mfuatilie episode zake pia. Alafu tukiwa hapo hivi tunaensure kwamba tuna make the streets zinakuwa clean. Bro, mambo vipi?
Yes. Poa sana.
Uko fresh kabisa?
Niko fresh.
Mafans wanakutazama huko hivyo na ningependa uweze kusalimia.
Naona.
Acha tu nikushikie.
Naona nishikia si.
Hii kazi yetu tunakushikianga mtu. Lakini kama sisi ni interviewers tunaweza shika, lakini kama wewe ni interviewer, ni mimi bado namshikia.
Hi guys. Lakini kwa huyu ni mimi ndio namshikia sio wewe. Oh.
Haya basi.
Hi guys. Tuko poa. Venye niliwaambia tumekuja hapa tuone kenye ita happen. Ah.
So wajua kuna wenye wanakuona hapa for the first time, unaweza waambia wewe ni nani ndo wajue.
Oh, kujitambulisha.
Jitambulishe.
Oh, kwa majina naitwa Agre. Mimi ni brother ya Levyne. Mimi ndio mkubwa wake. Nilikuwa nje kwa kufanya kazi, nikarudi nikampea kazi. Kazi yake ndio hii sasa ndio anafanya.
Yo. Yo, shem shem.
Yes.
Vipi vipi?
Hi.
Hebu unaweza waambia jina?
Okay, hello guys. Mi naitwa Michelle. We are here again. Tuone vile bae wangu ananitakia aje. Yeah.
Tibi wako anakutakia aje, inamaanisha vipi?
Tuliacha huko airport, tukaachana huko. So wacha tuone vile ita happen. Ako na surprise.
Mish. Aha, yeah.
Yeah.
Mish. Huko kwa airport kuna hali tatanishi ambayo iliweza kujitokeza huko and tulijiacha na maswali mengi. And the moment tulitoka huko, mimi niliwaambia kwamba you are supposed to go direct kwa nyumba, we do the loyalty test. Unasikiza? We do the loyalty test, but kufika kwa nyumba mkasema kwamba tungoje kidogo, mwanzo bro alikuwa aoge kwanza, refreshen up then tufanye hivyo. Lakini baadaye time nilikuja, bro akaniambia kwamba there's no need, anakuaminia ama there's no need, hakuna haja niongee bro. Bro uliniambia vipi?
Okay, ulikuja venye tulikuwa tumepanga, but nikakwambia namuaminia yeye, haezi ni cheat. So nikaona acha nitamfanyia hiyo nini peke yangu, nione simu yake nipitie, nione kama ako kamili.
So ulipita simu yake?
Simu nilipitia, haina tatizo lolote kabisa.
Ulipata iko sawa kabisa. Guys, Levyne nani apinge basi, because mimi my brother alienda akasema kwamba ameamua kuangalia simu yake kivyake peke yake akapitia, because tukitoka kwa airport yenyewe alikuwa amechoka, kichwa kilikuwa kinamuuma, basi nikasema kama ameamua hivyo basi ni sawa. But alikuwa ameniambia kwamba angetaka kwamba pia aweze, na nikasema I'll be there. Trish peke yake akasema atakuwa hapo hivyo so that aweze and everything. So nikasema basi ni sawa, basi tutakuwa hapa hivi tuwaletee mambo live kutoka huko hivi muone like kunaenda vipi. Mish,
Yes.
umedate for how long? Unajua mwanzo things kama hizo na maneno kama hayo huwa mostly nawaulizia wanawake au wanadada, mwanzo ndio huwa wanajuanga that stories zaidi. Na kabla nisonge, my camera person kwa leo, hebu kuja hapa salimia watu by the way. Kuja hapa salimia watu. Nilikuwa nimekusahau. Nilikuwa nimekusahau. Kuja hapa salimia watu.
Halo. Watu wa badi Wanyamwezi kabisa bwana. Tuko hapa na brother yangu kabisa wa nguvu zaidi. Hagrey, kuna kitu ambacho nimesikia wakizungumzia sana. Sitaki nikule maneno mengi sana. I'm the baddest nigga in town. Nyuma ya kamera mtu mbadi kabisa, nikizungumzia mtu mbadi. John Lamonike. So, mazee, I'm really happy because tuko hapa na sina maneno mengi because nikila maneno mengi nitakuwa naharibu zaidi. Unanielewa? So the best thing is tufanye kile kitu ambacho kimetuleta hapa, tuweze kufurahi zaidi because unajua mimi furaha yangu ni kuhakikisha kuwa kila kitu kiko fresh barida. Nishasahau kama niko kwa LevyneTV nasema furaha yangu. Anyway, it's fine.
Mambo ni yelele.
Mambo ni yelele, mambo hayana umbwedede. Anyway, acha nirudi kule nyuma nifanye makamzi nikishuti kama mlevi.
Waambie wananchi mnajiita vipi?
Oh, by the way, na fika kwenye YouTube channel yangu Lamonike TV, heading to 50,000 subscribers, kitu ambacho kwa kweli nafurahia zaidi na zidi kunisukuma zaidi nipande juu kidedea. Bye bye till next time. Oh, tunaendelea.
So that's Lamonike, ensure kwamba pia unafika huko kwa channel yake anafanya kazi safi zaidi ya sanitization. Na ndiye ambaye anazidi kunifunza Kiswahili hapa hivi cha TZ. Sawa. So guys, tulikuwa tumeachia kwako Michelle.
Yeah.
Aggrey, mmemeet na yeye, mmekaa kwa uhusiano kwa muda upi?
Before aende kazi nje, tulidate 1 year, 5 months.
1 year 5 months.
Yeah.
Na katika that 1 year 5 months, obvious katika relationship kuna kuanga na changamoto, si ndio? Changamoto ni zipi ambazo umezipitia kwa your relationship?
Tumekuwa tu sawa for that one year. Ndio akakuja kupata job akaenda nje. Na pia akiwa nje tumekuwa okay, pia akiwa nje tumekuwa tu sawa na yeye.
Ongeza ongeza sauti.
Yeah.
Okay.
Yeah.
So mimi che ningependa kufanya hapa, of course I know that kuna surprise nataka kukufanyia hapa hivi. Mimi naijua surprise yenyewe, but wewe hujaijua, si ndio? Si ndio?
Yeah.
Hujui the surprise yenyewe ni ipi, si ndio?
Yeah.
Na kuna maswali ambayo ningependa kukuulizia before tufike hapo. Yeye katika your relationship asa, like the time venye mlianza the relationship, is there any way like ashai kucheat ama kitu kingine?
Hapana.
Funguka roho, usidanganye because ako hapa hivi na umesikia surprise, usijaribu kuchange ama kitu kingine.
Hapana, siwezi danganya hata akiwa hapa.
Just be real, be you. Ashai kukosea kwa njia moja ama nyingine?
Okay, kukosana ni lazima, lakini hatujai patana na makosa ya kucheat. Hajawahi ni cheat. Na pia mimi hajai nipatana, hajai nishika na makosa kama hiyo. So tumekuwa tu sawa. Yeah.
Okay, Aggrey.
Yes.
Na wewe katika relationship yako na mahusiano ambayo umekuwa nayo before utoke uende Qatar, is there a time ashai kucheat ama ukampata na mtu mwingine, jambo ambalo lilikukasirisha ama kitu kingine?
Kusema tu ukweli, hajaifikiria kufanya hivyo. Alikuwa hadi mtu alikuwa anamuomba namba anakuja ananiambia fulani fulani ameniomba namba. So haezi ni cheat, namuaminia kabisa na hajaifanya hivyo.
Okay, unajua bro, kuna kitu hapo umesema hapo ukanitatiza kidogo.
Gani?
Hajawahi fikiria.
Hajawahi fikiria kabisa.
Nimetetewa.
Eh? That means you have a trust ingine.
Nimetetewa kabisa. Yeah, anani trust kabisa.
Sana.
Eh?
Namuaminia
Yeah, we are in love
Namwaminia kabisa.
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 Okay. So, my brother, what uko about kufanya hapa hivi, isiwe ni pressure kutoka kwa mtu.
Ah, si pressure.
Sawa?
Kutoka ndani yangu.
Isiwe like mtu amekwambia, "Hey, Aggrey, eh? Eh?" Unaona? Ikuwe like ni kutoka ndani yako umeamua kufanya hivyo na isikuwe ni pressure. Na wewe kama unamwaminia that way, it's okay.
Yes.
Mimi I was planning niwafanyie loyalty test, but ukaniambia kwamba Amecomplain ama nimeanza kushtaki tena hapa.
Usiingie sana.
Alisema kwamba Michelle, you are complaining so much. Ukisema kwamba mbona akaniita mimi nikuja kufanyia loyalty test kwa airport. Unasikia?
Yeah.
Akasema mbona akaniita, meaning hakuamini ama kitu kingine, jambo ambalo lilifanya mkajaribu kuvurugana nyumbani. Na huko kwa airport pia niliona mlivurugana. And at some point ukaanza kaa nilikuwa nataka kupiga magoti chini. I think ambao video ambayo nilitoa huko watu wasiweze kuiona because ingeleta like joto, unaelewa?
Yeah.
Na mama alikuwa huko. Mbona ikafikia huko ukaanza kupiga magoti kwa airport kuanza kutuonyesha like ni kama mimi nimekosea kufanya hivyo.
Kwa sababu sijaipata na makosa ya kucheat. So nilikuwa like, kwa nini munisanitize? Kama yeye ananiaminia, kwa nini mliongea na yeye munisanitize na niko tu sawa? Yeah, we can do that kwa nyumba. Yeah, yeye hushika simu yangu aje.
Na mbona ukaanza kupiga magoti? By the way guys, I didn't post that kapart. Nilitoa that kapart because niliona itakuwa a very big disappointment because huwezi ambiwa sanitization, unafika hadi mahali penye unakasirika, unaanza kupiga hadi magoti chini away yenye si kitu kizuri. So kitu kingine naweza kuambia Michelle, if you know you are not a cheater ama hucheat, Haifai kufikia mahali penye unakataa sanitization ama ukaanza kusema simu imebaki kwa nyumba. Mimi sijui kama ilibaki ama ikubaki bro.
Yes.
Uliamini ilibaki kwa nyumba, maybe ilikuwa na moto ama kitu kingine?
Nilifika nikaipata kwa nyumba venye alikuwa amesema. Ilikuwa charging.
Ilikuwa charging.
Yeah.
Okay, sasa unajua ikiwa charging hatuwezi jua ilikuwa na moto ama ilikuwa na moto. But it's okay.
So by the time nilifika ilikuwa imejaa. So siwezi jua kama haikuwa na moto ama ilikuwa na
But it's okay. It's okay, it's okay, it's okay. It's okay. Wacha tusianze kujijazia mambo hapo hivyo ama kitu kingine, but mom alikasirika.
sana.
Sababu ya kusahau na simu.
Sawa? And that's why mama hajakuja hapa. Alikasirika.
Okay.
Sawa? But unaelewa tu wazazi, tutaongelesha, tutamuongelesha na atakuwa sawa. Sawa?
Okay.
Yeah, so bro, ulikuwa umesema kwamba there's a thing ulikuwa unataka kufanya and it's high time you can do it.
Yeah.
Tujue ulikuwa unataka kufanya nini na tujue itakuwa vipi. Sawa?
Sawa. Kwa ready babe?
Yeah, I'm ready.
Sure.
Yeah.
Kitu kigani hiki kinataka kufanyika hapa hivi jamani?
Usishangae.
Eh?
Mbona uko na mshangao?
Ameanza. Mbona you are so excited?
Niko tu poa.
Umeanza kudunda na roho. Okay, unajua ni maana umeanza kudunda na roho na shida like what's happening?
Na feel tu poa.
Eh?
Na feel tu poa.
Poa sana.
Na feel poa.
Yeah.
Okay. Eh bro, rada.
Nyuma.
Eh? Allah.
Babe.
Guy. Eh?
Babe.
Eh?
Babe.
So you are proposing to her. Akibebebo acha ninyamaze.
Sitaki nikuchomee sahi.
Acha ninyamaze.
Hiyo ndio nilikuwa namfanyia.
Trish, ulikuwa unajua.
So all this time bro, you are planning to propose kwake.
I swear sikuwa najua anything.
Hii tu.
Eh?
Love you, babe.
Oh my God. Michelle, acha kulia, usilie, usilie, sawa?
Nini?
Acha kulia.
Usilie kama you've been on that time, aki amelia guy.
Acha kulia, acha kulia.
Eh?
Acha nimpanguze machozi.
Eh? Why? Aki mapenzi wewe. Eh? Michelle.
Thanks.
Eh?
I feel so good.
Eh? Michelle.
I've been waiting for this.
Umekuwa ukingoja hiyo for long.
Sana.
Wow.
Alililili.
Wow. That's amazing. Hey Michelle, unajifeel vipi?
Yes. Na feel poa. Yeah. Hata sina words.
Unafeel poa kabisa?
Na feel poa.
Uh-huh.
Yeah.
Who is this babe?
Eh,
What are you doing? Mnafanya nini? Nini mnafanya? Babe, who is this?
Who are you? Who are you?
You're asking me who am I?
Yeah.
Check it bro, kindly, kindly you are una interrupt the thing yenye inaendelea
Who are you?
What is this?
hapa.
Who are you?
Kindly tulia kwanza.
kwani ni nani?
Sikiza bro,
What is this?
I don't know.
sikiza bro tafadhali. You are interrupting a session
I don't know him.
Bro, shida ni gani?
Who are you?
ambayo tunaendelea hapa. There is something that tunaendelea hapa.
This is my wife. Ukanidanganya unaenda ushago na mtoto wangu.
Eh,
Mi sikujui.
Where is my son, by the way?
Mi sikujui.
bro, unanicheat tena.
Babe. Si mtoto ni wetu.
Where is Trevor?
Who are you?
Mtoto
Who is this?
Bro,
mtoto ni wako
Who
bro, bro.
tena.
are you, bro?
Check it,
Who are you?
Bro.
bro, bro.
Who are you, bro?
Check it, check it.
Who are you, bro?
Stop it, stop it, stop it, stop it,
Who are you, bro?
Come on.
stop
Who are you?
Stop.
it, stop it, bro, bro,
Who are you?
Who is this?
stop it, stop it, stop it, oh, bro,
What?
Who are you, bro?
bro, stop it, stop it, kindly, stop
Oh.
Who are you?
I don't know you.
it, stop it, stop it, stop it, stop it, stop it,
You don't know me.
I don't know you.
Haunijui?
stop it, stop it, stop it.
No. Who are you?
Nini inaendelea hapa? Stop it bro. Nini mbaya?
Haunijui?
Nini mbaya bro kwani? What's wrong?
This is my wife.
Stop it.
Shida ni gani bro?
Stop it.
Ananiambia anaenda ushago, ananidanganya hapa.
Stop it. What's the problem? Shida ni gani?
Na WhatsApp kila
What's the
Bro,
message niko zao
problem? Bro, kindly,
shida ni gani?
kwa laptop.
kindly sikiza. Sikiza kitu hapa ni kuelewana. Nini na happen hapa? Nini na happen hapa?
Huyu
Kindly.
Hebu kuona, acha kuona.
ananidanganya anaenda ushago, kumbe anakuja huku na watu wengine hapa.
Tulia, tulia kindly. Kindly.
Bro, unataka kunifight mimi?
Sikiza, sikiza. Kindly. This is not what hatujakuja hapa kupigana.
Ni nani kwako?
Eh? Who is this guy?
Na mtoto, story na mtoto.
Who is this guy?
Ah, mtoto ni wetu.
Au nijui?
Nani?
Wetu aje na
Mtoto ni
Bro,
amesema
Nipe mtoto wangu mimi niende.
kindly nyamaza.
mtoto ni wake.
Bro, bro, sikiza, sikiza, sikiza tuongee pole pole.
Kama unijui nipe mtoto wangu.
Sawa, sikiza tuongee pole pole. Kindly. Hatuko hapa kufight.
Amesema mtoto ni wake, mtoto
Hebu
Sawa?
ni wake tangu lini?
ongea haraka haraka before ni shoot huyu mtu.
Wacha ongee, kuja hapa Michelle, Michelle.
Mtoto ni wetu, babe.
You know I can shoot you.
Ah, cheki bro, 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 kindly bro.
Do you know I can shoot you?
Bro, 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 bro,
Do you know I can shoot you?
Try, jaribu bro.
tafadhali. Ah, cheki. We are not here to fight. Please.
Unajua mimi ni nani?
Please, we are not here to fight. Kindly. We are not here to fight. Sawa? We are not here to fight. Sawa?
Sawa tu, sawa.
So it's better unajiintroduce kindly.
Wewe pia ongea hizi vitu zako haraka haraka.
Sawa, sawa. Who is this guy?
Mi simjui, I don't know him.
Huyu ni nani kwako? Mkoaje na yeye?
Eh?
Simjui, mi simjui.
Uko sure
Mkoaje na yeye?
Umjui aje?
Simjui.
Bro, wewe ni nani? Who are you? Wewe ni nani?
Mkoaje na yeye?
Wewe ni nani? Kindly sema.
Hebu acha kuona.
Wewe ni nani?
Mkoaje na yeye?
No, wewe ni nani bro? Jiintroduce, kindly jiintroduce.
Mimi naitwa Dan.
Na umejuaje tuko hapa? Unakuja kuvuruga ile.
Mimi nimemtrack. Kwanza naangalia vitu zako WhatsApp, chatting zote ziko kwa my laptop.
So ni wife yako unataka kusema?
Anafikiria ni mjanja. This is my wife.
Tangu lini?
Cheki, cheki.
Unaniuliza tangu lini? Simuulize.
Wewe sikiza, leta simu yako.
Na mtoto unasema ni wako na mtoto wangu ni wako.
Bro, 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 kindly.
Ati mtoto wako?
Bro, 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 kindly. Nyamaza niwaambie. I'm here with a solution tafadhali. Michelle, simu yako iko wapi?
Niko nayo hapa.
Leta hapa simu yako. We need to do a loyalty test hapa sahi. Bro, kindly, that's not a way ya kukuja. Kama ulikuwa unajua tumekuja hapa kufanya kitu ama nini, ungekuja polepole utuambie aje utu approach vizuri.
Hakuna kuja pole pole.
Not a way ya kushika unaumizana hapa
This is my wife.
Ya wife pia mimi ni my wife.
hivi vibaya sana. Eh? That's not a way ya kufanya bro.
Sasa ni siku mbili ametoka anaenda ushago. Mimi naangalia chattings wanaenda proposal. Proposal unataka kuolewa mara mbili wewe?
Leta simu, leta simu hapa.
Toa simu yake.
Leta simu hapa.